Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Kwa sauti yangu utanisamehea, nina homa, nina mafua na naishughulikia kama kawaida na njia za nyumbani zile, jinja, maji moto, ndimu, na siku mbili siku tatu nne ambazo zinakuja kila kitu kitakuwa vizuri na sauti yangu itarejea sehemu ambapo mmeizoea, sio? Sasa hapa kwenye ulimwengu wa siasa, State House, hesabu ni kama hazijaingiana. Ehe, mikutano zimefanywa, amejaribu kuangalia atafanyaje kwenye swala la running mate 2027, na mwisho wa siku option ambayo anayo ni kubaki na Kithure Kindiki. Lakini cha ajabu ni anabaki na Kithure Kindiki, sio eti kwamba Kithure Kindiki kuna kitu kikubwa anamletea kutoka Mount Kenya, kwa sababu tayari Mount Kenya nyewe mnaona kitu ambacho kinafanyika. Anamchukua tu Kithure Kindiki ndo asijiongeze matatizo. Sema leo hii akiamua kumwacha Kithure Kindiki achukue watu wengine kutoka sehemu zingine. Nataka usikilize hii hapa vizuri, mzee wetu Herman anaelezea akiwa pale Citizen.
Nauliza, inamwacha wapi nafasi Profesa Kindiki?
Kindiki ako katika hali ngumu na kitakachomponya ni kwamba Ruto akiangalia kusini, kaskazini itamletea shida, akitizama magharibi, mashariki itamletea shida. Kumaanisha akijaribu kumpa Joho, Wajaluo watamwambia hala, kumbe sisi unatutake for granted. Akijaribu kumpa Oparanya vivyo hivyo. Kwa hivyo akijaribu kutoa kiti hiki kwa Kindiki atapata shida sana Ruto. Kwa mimi naona akiiwacha tu. That's the safest way, the most neutral way.
Namuona Javas akitingiza kichwa.
Sioni hapo ndio ataponea Kindiki. Lakini kwa kwamba ana ushawishi wowote anaweza kuleta kura kwa Ruto, hiyo hana. In fact, Ruto kura atakazopata mlimani, na atazipata kura mlimani Ruto. Mimi si baadhi ya watu ambao wanarukaruka barabarani na kusema Ruto atapata kura mlimani nyingi tu, kura nzuri, si ati excess, lakini kura nzuri, si za aibu. Na ndio maanake hata mimi naambia watu, unafikiri kupata kura 5,000 ni kidogo? Watu wanasema he only got, He got only 5,000.
Uliza Mrutu. Uliza Mrutu hapa huyu.
Eh?
Huyu Mrutu muulize hilo swali.
Wanasema hata wangechukua 10 umuongezee bado
No, hawa hawaelewi siasa. Kuna mama mmoja, Dr. fulani, nimesahau jina lake, PhD huku Kiambu, alifanya asimama uchaguzi mdogo wa kansela, akashindwa, akaambia watu hii kitu kumbe ni ngumu. Kwa hivyo
Kwa hivyo hata kupata kura 100 umejaribu.
5,000 votes is not a joke. Ask anybody who has stood for elections. Tusichukulie hivi hivi. Kwa hivyo Ruto ana kura kule na hiyo ni 13%. Na hawa wali anaweza fika 20 25%, mimi nikidhani. Kwa hiyo atazipata pasi na kusaidiwa na Rigathi na anaitwa nani?
Kindiki.
Kindiki.
Profesa.
Kwa hivyo kuweko kwa Kindiki si ati atasaidia yeye, ni kuzuia mambo mengi yatakayotokea iwapo akipatia Oparanya wale wengine kutoka Nyanza
Kuzuia mpasuko zaidi.
Tunyang'anye.
na and vice versa and so on and so forth. Kwa hivyo safe atawacha Kindiki, na Ruto mwenyewe ana kura zake na atazidi kuzipata. Akitoa Kindiki, hata zile angepata sasa zitapita na dirisha, zitapitia kwa dirisha.
Lakini sasa ujue kila mchukuzi waga anasifu mzigo wake. Shida hapa ni watu wa Kindiki hawataki tu hii nafasi kwa sababu Ruto hana option. So wanachokifanya sasa hivi ni kujaribu kutafuta namna na kitu ambacho Kindiki anaweza akampelekea William Ruto, na ndio maana imekuja discussion ya Mount Kenya East na Mount Kenya West. So kinachofanyika ni Mount Kenya East wanataka wawe nyuma ya Kithure Kindiki, so wanataka kuisplit hiyo Mount Kenya. So wakisplit Mount Kenya inakuwa rahisi sana watu kuanza kuweka kwenye vichwa vyao kwamba Mount Kenya East inashindana na Mount Kenya West. Ndo sasa isemekane Mount Kenya West wameenda kwa Rigathi, then Mount Kenya East wanaenda kwa nani? Wanaenda kwa Kithure Kindiki. So wanatengeneza block yao, kwa sababu siasa it's all about unaleta nini. So wanatengeneza block yao ili mwisho wa siku huyu asionekane tu ndio suruali tu, yani huyu ni mtu ambaye anaga kitu, yani yupo yupo tu, umenielewa? Lakini I don't know kama Ni kitu ambacho kinaenda kufanya kazi kwa sababu ile mlima na namna ambavyo wanaenda Rigathi Gachagua, trust me, maybe counties kidogo sana, maybe Meru, pale Tharaka Nithi, lakini pia na Embu, Meru, Tharaka Nithi. But again usisahau kwamba hiyo Mount Kenya East ambayo nimekutajia counties zake, bado kuna watu ambao wako na Rigathi Gachagua kwenye United Opposition. So pale pia kuna mgawanyiko. Unaniona eh? So haitakuwa rahisi hii tactic ambayo wanajaribu kuja nayo ili wapate watu ambao wanakaa nyuma ya Kithure Kindiki. And nimesikiliza kuna watu tu kadhaa, ukiachana hata na Ruku, kuna watu sasa hivi matycoon, matajiri kutoka huko wameanza kuisupport hiyo story ya kuigawa hiyo Mount Kenya iwe kuna East na kuna West. Msikilize huyu hapa mwamba.
Yes, ile kitu nataka kuongelea mambo ya mlima. Hii mlima imekuwa na shida kwa sababu sisi kama mlima na Mount Kenya East tumesupport Jomo Kenyatta, tumesupport Mwai Kibaki miaka 10, tumesupport Uhuru Muigai Kenyatta miaka 10, tumesupport Vice President Kibaki akiwa Deputy President, akiwa Vice President, tumesupport Karanja akiwa Vice President, tumesupport Rigathi Gachagua akiwa Deputy President, na hata Saitoti ni Kikuyu tu wa Ngwashe, yeye ni Kinuthia. Tumewasupport hiyo yote, nyinyi hamuoni. Huyu kijana yetu Profesa Kindiki Kithure tu amechaguliwa na President William Samoei Ruto kama Deputy President. Mumemkataa, mnafuata Gachagua. Anasema huyu ni mtu wa Soprano, huyu ni mtu wa Yesa. Sasa na hii kiti tumepewa na yeye ni mtu wa Mount Kenya, tumewasupport. Saa zile tumepewa kiti ya Deputy President of Republic, mnakatana na sisi. Sasa wacha niwaambie, mimi nina support CS Ruku. Sisi mlima igawanyike mara mbili kabisa. Mlima itakuwa mbili, Lower Eastern, Lower East Mlima na West Mlima. Sisi Kirinyaga, Mbeere, Embu, Tharaka Nithi, Meru County tuwe kitu kimoja. Tuko na kura milioni 3, hivyo nimetaja. Naye Murang'a, Kiambu na Nyeri mnafuata, mnadanganywa na Gachagua na kura zenu milioni 4, endeni nazo huko mnaenda nazo, but zetu milioni 3 tunaenda na Kasongo, ndio tuform serikali 2027 na tutaform na kuhakikishia 2027 tutaform serikali pamoja na Kasongo. Tuko na power, tuko na hali na mali na nia, tuko nayo. Alafu tuone tutapelekana na magari. Na hiyo tumedivorce ile marriage tumekuwa naye miaka hiyo yote, mmetuonesha nyinyi ni watu very very selfish. Hamtakai kuona mtu mwingine akiwa na kitu ama akiwa na cheo, mnatakaga nyinyi tu, nyinyi tu. Na Gachagua vile aliharibu kazi na mnamfuata, kama angeenda jela mngeenda na yeye, angeenda hospitali mngeenda na yeye. Kwa hivyo sisi tumekataana na nyinyi, na sisi tunaenda kivyetu na mandugu zetu wa Kirinyaga, wa Mbeere, wa Embu, wa Tharaka Nithi na Meru. Na hiyo tukutane kwa debe 2027 tuone vile tutawanyorosha. Na sisi hata Thika Road tukiendaga Meru, tutakuwa tukiendaga tumepiga azan, tunapita hiyo Kenol hiyo yote Marwa, tukifika pale ya junction ya Makutano, hapo Makutano ndio tunazimia Azad, tunanyorosha na mandugu zetu wa Kirinyaga tukiendaga Meru huko, na tukutane kwa debe 2027, na sisi ndio tutaform serikali hiyo ya 2027 tukiwa na Dr. William Samoei Ruto.
Na mimi nina support mlima igawanyike.
So ni vita ambayo wacha tuone sehemu ambapo itafikia. Wacha waendelee, kama ita split ni sawa, kama haita split pia ni sawa, but I don't think kama itakuwa rahisi, kwa sababu vitu kama hivyo vinahitaji a magnet, mtu mmoja tu ambaye akisimama akasema bwana, sisi sio watu wa kule. Oh, so nikiangalia hiyo Mount Kenya East ambaye, okay, tuangalie Kithure Kindiki kwa sababu sasa ndo kama mwakilishi mkubwa wa kule. Achana na kina Ruku. Kina Ruku ni watu wadogo wadogo sana. Tuzungumzie, let's talk about Kithure Kindiki ambaye ni deputy president. Problem ni unajua Kindiki sio mshawishi, yani kushawishi mtu kwamba sasa sisi ni wa East inakuwa ni, alafu pia hawezi kufanya kitu kama hiyo kwa sababu ataonekana anagawanisha. So inakuwa ngumu kwa sababu yeye hawezi kuisema direct. Yeye ndo magnet ambayo iko karibu, niseme ndo magnet ambayo iko karibu, not that ni strong vile, but ndo magnet ambayo iko karibu. Umenielewa? Hii shughuli inakuwa ni vigumu kwa sababu pia mashambulizi ambayo yanapelekewa Wakikuyu nimeiona, sio kwa viongozi tu, mpaka na wananchi kutoka sehemu zingine tofauti tofauti. Umenielewa? Na mashambulizi haya ambayo wanapelekewa watu wa Kikuyu ndio itafanya kazi iwe ngumu zaidi. Wale yani kwa split itakuwa ngumu sana, na the more hata wanashambuliwa, the more watashikana na the more watasumbua William Samoei Ruto. Na hata hiyo mission ya Kithure Kindiki kutafuta watu ambao wanakuwa nyuma yake atapitia muda mgumu sana. Nimemsikiza, kuna mtu nimemsikiza anazungumzia swala la Mount Kenya, wanajisikiaga nini, but trust me, hivyo ndo vitu ambavyo wakisikia hata Rigathi anafurahia, na nilisema jana, the more mnataka ionekane oh kuna split kuna nini, the more wale wanafurahia sana, wana feel ni kama oh, so ni vita against sisi, so tutawaonyesha. Na wale watu wakishikana ni very very dangerous kwa watu ambao wanatafuta nafasi ya urais, kwa sababu niambie, watakuja kufaulu kwa njia gani? Yani kwa design ipi sasa wao watakuwa wanapita pale kama wale watu wakiamua kushikana? Itakuwa ni vigumu sana, mtazamaji wangu. So hebu msikilize huyu hapa.
Good morning, this is Mr. Gazemba. Angalia environment tamu nzuri. Nao nataka niseme hivi watu wangu. Mimi nataka tumobilize watu, tusiingie kwa hii propaganda ama propaganda ya watu. Kuna jamii imejifanya kwamba wao ndio wanajua kutoa president peke yao, na ndio kuwe rais lazima uwainamie wao ndio Kenya iweze kuendelea. Nataka niambie watu wangu, nataka niambie vizuri sana. Form term ni mbili na yeye hatupembelezi. Na nataka mara hii tufundishe hiyo jamii kwamba Raila alikuwa anashinda kura, mlikuwa mnamuibia. Nataka tufundishe hiyo jamii. Raila Odinga used to win elections. Ni nyinyi mlikuwa mnamuibia hizo kura. Saa hizi tumeingiza kijana pale Daktari William Samoei Ruto. Na tunataka ukanyage hii watu proper, kanyaga hii watu sawa sawa. Balance nchi ni ya kila mtu. Right from Mount Kenya enda paka Western Mount Elgon. Toka Mount Elgon enda paka Garissa, enda paka Wajir, Mandera, zunguka yote paka Lodwar. Balance Kenya, we gain independence. We have a country called Kenya. We don't have a community. So watu wangu, na hii hatubembelezi. Ninasema hatutaingia hiyo group yenyu just because mmekuwa impeached, mmeshushwa kwa madaraka, mnaonekana kwamba lazima mkuwe katika hiyo meza. Meza tunakalia wote raundi hii. Mnangojea ifike Disemba, mtafute magari zenyu hapa, mtuwekee kwa barabara, mwanze kutulipisha 5,000 tukienda nyumbani Western. Tunataka tutengenezewe SGR round hii. Tunataka tupanuliwe Mau Rironi Mau Summit Road. Tunataka tufanyiwe dual carriage pia, si tuenjoy kutoka hapa Nairobi tuende paka kwetu Eldoret, tunyoroshe tukipita paka Bungoma. Sio tu mimi nakaa highway ati nikienda Nyeri peke yake, nikienda wapi? Hii Kenya ni yetu sisi wote. And I'm telling you this. Mnasema unemployment imeanza leo na Ruto? Mnasema kupanda kwa bei ya vyakula imeanza kupandwa leo? Vyakula imeanza kupandishwa leo? Mnasema sijui story gani? Kwa hizi story zimeanza tu leo. Leo ndio zimeanza sasa. Just because crime kubwa rais amefanya, yeye si mtu wenyu sasa. That's the crime. Alafu crime kubwa Rais Ruto amefanya ni kusema kwamba Kenya ni yetu sisi wote. That is the crime rais amefanya. And I want to tell you, this is the president of the Republic of Kenya. Na term ni mbili. Na kwanza tumecancel term si mbili. Sasa hizi discussion ni either three, two term or long term. Hatuongelee one term na two term. So it's either two term or long term depending on how things go. Na mimi sita blink my eye. Wamunyoro and your team. Wamunyoro and your team. Kama ndio hesabu mko naye, ndio muone hii kiti cha urais. Miaka 100, 100 years ndio muione tena. Manake hakuna utakuja kwa live national television unatuambia I made Ruto the president. Wewe na nani? Wewe na nani? Sisi hatukumake, si ndio? Wewe ndio ulimake, si ndio? Tukutane. Tukutane 2027. That is why I'm insisting as Mr. Gazemba, we are going to talk about Euro. Youth for Ruto 2027. And President, Your Excellency, tuko nyuma yako. Tuko nyuma yako, whether they support you or not.
Wakitaka unde nchi yao walipe tax yao, but hawatatumia tax yetu ya watu wa mkoa wa Magharibi, hawatatumia tax yetu ya sehemu zingine kujitajirisha wao. Wachukue loans wakose kulipa, wapate bonuses za kahawa na chai na vitu zingine. Bonuses zikianza kupatiana za miwa ni makosa. Ati nivune mahindi yangu Western, ati hiyo mahindi iwekwe kwa gari, ikuje ifanyiwe sijui isiagiwe wapi, ndio iuzwe wapi? Hapana, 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 hapana. Bana bitu. Enao ndakusura, enao ndakusura kabisa, kanibora ndakusura. We have to stand up and defend our constitution. It mandates very well. President is the symbol of national unity. Wewe wakati ulikuwa rais, ulitukumbusha watu wa Kakamega hatuna shares? Wakati ulikuwa deputy president wewe, si ulituambia hatuna shares? Ukasema hii serikali ni yenyu. Saa hizi uko kwa baridi unatuambia vile Ruto ni mbaya. Umekuja Western umetuambia ati Ruto anahara, sijui tunahara tunafanya nini? Tuheshimu, my friend. Tuheshimu. Na tumejua mnapanga kutumia Natembeya, tunajua mnapanga kutumia Sifuna. Tunajua hesabu zenyu vizuri sana. We will not accept. Term ni ngapi? Mbili. Na mkicheza ni tatu ama nne. God bless you.
Sasa unaona mashambulizi kama hiyo, hapo ndo shida inaanzia. But nataka pia before nikupe point zangu mimi, nataka nikwambie kitu kuhusu Mount Kenya. Mount Kenya tumelearn kwamba sio watu wa kupelekeshwa na viongozi. Unaona, ni kiongozi aingie kwenye rada yao wao, kitu ambacho wanaamini inakuwa rahisi sana. Umenielewa? Kama wakiamini this is not the right person, then another person atokee ambaye ni mstrong na ambaye anaongea lugha moja ambao wote wanasikiliza, that's it. Sasa hivi, hey, siasa ni time. Ni time. Kama Kindiki aliacha Rigathi akamtangulia, hana bahati. Hivyo hivyo tu, yani kirahisi hivyo tu. Rigathi amemtangulia na watu washamwamini, ni hivyo, hakuna kitu kingine tena. Umenielewa? Na ndio maana mimi nataka kusema hivi. Kikuyus sasa hivi washatuonyesha kwamba hawapelekeshwi na viongozi. Kivyao wana vitu ambavyo wanaamini ni vizuri na vibaya. Msikilize huyu hapa jamaa.
Yes, Wakenya. Ya, hii mambo ya siasa, kuna a lot of lessons mtu una learn. Mimi nimekuja kurealize kitu moja. Vile siasa inapigwa kule Mount Kenya na vile siasa inapigwa huko Rift Valley. In Mount Kenya ni wananchi ndio wanaamua direction ambao watachukua kisiasa, sio wanasiasa. So just follow what the people are saying. So ni wanasiasa wanafuata wananchi, lakini huku kwetu mostly ni wananchi tunafuata wanasiasa. So maybe a leader ambaye ako na selfish interest anaamua kutupeleka in a certain direction, then sisi tuna follow blindly. Lakini Wakikuyu, yeah, so si profile mtu, lakini the people from Central, hao wanaambia wanasiasa, "Hapo hatutaki, kuja upande hii." So mtu anakuja upande hii. Let's analyze, for example, hii fallout ya President Ruto na watu wa Mount Kenya ilianza kitambo. I wish mnakumbuka wakati ya impeachment ya Gachagua, hakuna mtu from Mount Kenya, except for a few very small fraction ya watu walijaribu kutetea Gachagua arudi kwa kiti, yani ili asikuwe impeached. 90% ya watu never cared if Gachagua was impeached or not. Mnakumbuka kuna ile msemo ambao watu walikuwa wanasemanga kwamba kufa dereva, kufa makanga. Walikuwa wanasema kwamba Gachagua akuwe impeached plus President Ruto. I don't know if you still remember that. So hakuna mtu alikuwa ana care. So it's Gachagua who came out of the government to go and join the people who were against the government. It was not the other way round. Hiyo ni ukweli. So even if now Gachagua decides to go otherwise against the will of the people, these people will neglect him because that is not their direction. So ukitoa direction yako kama mwanasiasa, hawafuati, hao wanafuata direction yao wenyewe. Okay, watu wanasema kwamba watu wa Mount Kenya ni watu tribal. Mi kusema ukweli, mi sikubaliani na hiyo. Because of all odds, the sitting president by then, Uhuru Kenyatta, from 2017 aliishi akiwaambia kwamba msichague Ruto in 2022.
For 5 years, 5 good years, and he never managed. Ruto got almost 3 million, over 3 million votes from Mount Kenya. After 5 years ya Uhuru Kenyatta kuinsist kwamba msimpigie Ruto kura. So these people, they don't follow you because you are their person, but they do it because they believe in what they think. So wakifikiria hii ndo the right direction, they take that direction. So either kuna mwanasiasa or not, they don't care. It is upon the politician now to follow what the people decide. Yeah, even if today maybe John Senator say, okay, for now President Ruto mambo yake kwa mlima ni slippery. Even if how popular John Methu is in Nyandarua, if today he decides to join President Ruto, nobody will follow him. Yeah, nobody will follow him. So these people wanafanya siasa ingine different, and that's why huwa wanapata maendeleo. They don't beg. Hizo maendeleo zinaenda zikiwafuata because they are taking a certain direction. Na pia kitu ingine nimejua kwamba these people, they value unity. Wanapenda sana kuwa united and they mean what they say. They mean what they say. Ukisikia ukisema thurako thurako.
Ni advantage kubwa sana ambao wanayo, na naweza nikatamani kitu kama hiki kiwe kinafanyika na sehemu zingine pia tofauti tofauti. Yes, kwa sababu hapa sasa 2027 inaweza ikawa vigumu sana kwa wanaomshambulia au kwa wanaowashambulia Wakikuyu, kwa sababu angalia vizuri, watu hawapendagi hizi hapa tribal attacks, hawapendi kabisa. Yaani kama mkianza hizi conversations za Wakikuyu wanakuaga hivi, Wakikuyu wanakuaga vile, Wakikuyu wanajisikia, Wakikuyu wasipelekee developments, ni watu wa kupiga kona, Wakikuyu A, Wakikuyu B, Wakikuyu C. The more conversation kama hizi hapa zinakuwa nyingi kutoka kwa watu wengine ambao target yao ni kushambulia Wakikuyu, hakuna mtu anakubali eti tribe yake huwa inaongelelewa vibaya. Hakuna. Hakuna, trust me, kama ukianza tu hiyo conversation inakuwa ni walkover kwa Rigathi Gachagua, kwa sababu ndo vitu ambavyo yeye anataka kusikia. Kama wakiamua kuendelea kuwashambulia Wakikuyu, automatic Rigathi Gachagua anapata support kubwa sana. Lakini pia kitu cha pili, hii hapa tunazungumzia block. Losing support from many of them could affect election results. Na Ruto kwa sababu anategemea hiyo mlima na ndo mambo yanaendelea kuwa ngumu, sidhani kama atatoboa kirahisi. Sidhani kama atatoboa kirahisi. Wale watu wako wengi. In fact mimi ningekuwa Ruto ningekuwa nawaambia watu wangu bana, msiwashambulia wale watu bana. Mtaharibu hata wale 50,000 ambao nitapata. Ama 200,000 ambao nitapata Mount Kenya, jamani mnataka kuniharibia, ama hata hiyo milioni 1. Umeona? Anaweza kawa na watu wanaweza wakamsikiliza na wakampigia kura bado huko mlima. Kunao bado wanaweza wakawa wachache. But the more watu wake wanashambulia hivyo ambavyo nimeona viongozi na wananchi wameanza, trust me, inaweza ikawa mlima moja kubwa sana kwa upande wake William. Wacha sasa hivi kitu kingine ambacho pia nataka niseme, mara nyingi watu wanatakaga revenge. Kwa siasa revenge ni kitu cha kawaida sana, kwamba wale wanatushambulia sisi. Oh, so what we do, voters wanakuwa pushed to the opposition kwa sababu they are feeling attacked and wana decide tu kwamba okay, sawa, nyinyi mnatushambulia, now tunawatafutia opposition na ambayo ni strong. So that's the reason why Ruto pia kusurvive inakuwa ni vigumu, na kama nilivyokuambia, anatakiwa kuwakataza kabisa hawa watu wasiendeleze hiyo tabia ya kuendelea kila mara kila mara wanashambulia kila mara wanashambulia kila mara wanashambulia. Itakuja kutoka vibaya sana na itakuwa ni kitu kingine ambacho sijui kama ataenjoy yeye kama Mr. President. Though Ruto naye yeye problem with Ruto ni yeye kama unamsupport no problem, hata kama una cause another problem on top ya wewe kumsupport yeye, bora unamsupport, that's enough kwake yeye. Unanielewa? Bora tu unamsupport, that's it. Bado imagine, bado UDA na viongozi wake, kwenye video yetu ya pili umemsikiliza hapo nani Duale anasema kwamba oh, hao ni wakabila, mpaka Uhuru alikuwa mkabila. Si unasikiliza vitu kama hivyo. The more anaendelea kushambulia, the more wale wanaendelea kujikusanya, the more wanaendelea kusikiliza Rigathi Gachagua.
Na hata wale 5,000 kuna uwezekano wale Ol Kalou watu 5,000 ambao walipigia UDA, kuna uwezekano hata 2,000 wakatoka. The more mashambulizi, the more wanatoka. But mimi sijui Ruto waga anaongea vipi na watu wake. But again, we've been talking about uniting Kenyans. And kuna muda unakosa kumwelewa Ruto wakati watu wake ndo wanachangia kwenye kushambulia Wakikuyu. So mimi kama mpiga kura ambaye najielewa na najua what's right and what's wrong, mimi siwezi kumpigia William Ruto kura. Same inaweza ikawa inafanyika huko Mount Kenya, kwamba huyu mbona anazungumzia mambo ya umoja, uniting Kenyans, but again at the same time kuna division ambayo inaletwa na washambulizi wengine ambao tunawaona kwenye uwanja sasa hivi. Unanielewa? So yeah, that's what's happening right now, and wasipochunga inakuwa ndio hivyo. But again, let me talk about young voters ambao na wao wanapenda issue based politics. Watu sasa watu wanataka mambo ya kazi, watu wanazungumzia mambo ya kazi. Watu wanataka kuzungumzia economy, healthcare, mambo ya ethnic conflicts hizo za sijui Kikuyu versus sijui kina nani, hizo sasa hivi haziwezi kabisa zikasaidia. Na ndio maana uliona watu kama wakijaribu kuletewa vitu vingine ambavyo ni vya muda muda wanakataa, wanasema jamani, huku Ol Kalou sio Mbeere. Huku sio Mbeere ambapo mlikuwa mnapeleka vitu mnaanza kuchanganya changanya watu ili bwana mpigiwe kura. Hapana, haiwezekani. Na ndio kitu ambacho kilifanyika, trust me, na itafanyika na sehemu zingine pia. Lakini pia nizungumzie negative language ambao mara nyingi huwa ina spread quickly. Imagine mtu mmoja tu hivi, mtu mmoja kama huyo aliyeongea kitu cha oh, Wakikuyu anajisikia na nini, na kiongozi mwingine mmoja kama Baraza ambaye alisema vitu havitakiwi kupelekwa Mount Kenya. Hivyo vitu viwili tu, hizo statements kutoka watu wawili tu enough, ni enough kabisa kwa vitu kuharibika huko, na ndo inakuwa message na ndo inakuwa na Rigathi na alivyokuwa mzuri kwenye kusisitiza vitu, ataenda mtaani, atasisitiza, atasema namna ambavyo Wakikuyu wanachukiwa, ataongea kila kitu, na wale watakuja kumuelewa na they will be like, oh, so this is what's happening right now. Oh, so wale wanatutusi, so wale wanataka tugawanyike, so wale wanatuonaga hivi hivi. Ina spread sana. Negative language huwa ina spread very quickly. So kitu kingine ambacho pia nataka niongezee nikimalizia, alliances bwana, alliances, political alliances huwa ina damage vitu kama mashambulizi kama ambao mmeona hapo, huwa ina damage that political alliances ambazo mnaziona hapa, kwa sababu leaders from different communities wanaweza waka hesitate kufanya kazi na watu ambao wanakuwa associated with the ethnic attacks. Unielewa? Siasa sio rahisi. Siasa kitu kidogo tu hivi kinaharibu mambo. Kitu kidogo tu hivi kinaharibu mambo. Lakini wacha tungojee tuone itakuwaje. Maybe Ruto hataki hiyo support ya Wakikuyu sasa hivi, maybe anapiga hesabu zingine. Na hesabu hizo zingine bwana tushazungumzia muda mrefu sana. So but again nataka kuelewa national election require broad support, not broad based but broad support. So winning usually depends on support from many regions and communities, not just one group. Unaelewa? Not just one group. So anahitaji kila sehemu. But kama hiyo ndo sehemu ambao sasa ndo vita anapigana nayo na ndo sehemu kubwa, hapo atafanya nini sasa? Atafaulu vipi? But again, trust is something hard to rebuild. Yeah, so once a voter feel insulted or excluded, it can be difficult to win back their confidence. Hata kama anasemaga mimi sio mjinga, niachane na walionisaidia, niachane na walionipigia kura. Mtu akisha feel kwamba hapa there is something wrong, yeye kuja kukuamini tena inaweza ikamchukua muda mrefu sana. But mimi naamini respect for all communities matters. Watu tuheshimiane. Being that walipigia watu wengine kura na hawakumpigia Ruto kura, I don't think kama wana deserve kushambuliwa Wakikuyu. Watu wanachagua wanachotaka. Kama ni DCP ni hiyo, kama ni UDA, kama ni ODM, wacha kila mtu achague yeye anachokitaka. Doesn't mean sasa jamii nzima ni mbaya. Sasa wao sio wajinga, wana sababu zao za kuenda direction ambao walichukua. Umeniona? Sio wajinga mpaka unaona 35,000 wanapigia huyu na 5,000 wanapigia huyu. Majority wamepigia huyu na reason.
Sio tu mambo mengi ambayo mnaona hapa, hapana. There is a reason. So let's respect all communities. Sawa, eh? Yeah, so that's all I have right now. Maybe kama kuna kitu kingine wewe umesikiliza na unaweza ukawa unataka kuongezea kitu or maybe kupunguza, hapa chini kwenye sehemu ya comments kuna nafasi kubwa sana. Fanya kitu, comment. But again the most important thing ni subscribe. Subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Like the video, utakuwa umenisupport sana, na tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.